Vipi? Kuna nini?
Kuna ndoto nilikuwa naota.
Ndoto gani?
Nitakuhadithia baadaye. Naona kumekucha tayari.
Vipi? Kuna nini? Basi vuka, kanyage hapo hapatelezi, kanyage jiwe ili hapa tuondoke. Tushakaribia. Kanyaga na hapa. Wewe muoga.
Yaani binti yangu, mimi nafurahi kweli kweli, eh? Wewe kuniletea ugeni, mimi napenda wageni bwana. Kuna watu hawapendi wageni kwenye nyumba zao. Akija mgeni anamtimua, anamfukuza, lakini mimi wageni wakija, moyo wangu baridi, mwemwele, najisikia furaha. Eh? Wageni wanakaa kama hivi. Karibu baba, sawa eh? Karibu. Tutambulishane, tutambulishane binti yangu.
Baba, samani kwa sababu leo nimekufanyia surprise.
Umenivua surprise?
Baba, surprise.
Ndio nini surprise? Hiyo surprise hiyo ukiweka na chumvi kidogo na pilipili kwa mbali unalia ugali eh?
Mzee tu babangu. Baba, leo nimekuletea mgeni. Kila siku ulikuwa ukinisumbua, oh, mlete mkwe wangu, mlete mkwe wangu. Ah, nimemleta leo.
Wewe niambie koma. Marhaba, mkwe wangu huyu. Cheleko cheleko cheleko. Baba, nafurahi sana. Nafurahi sana unakuja unajitambulisha. Bwana, kuliko wale wanaojifanya masharobalo, wenye visura vya mapenzi wale wanajifanya malaya malaya, wanakutana vichochoroni tu. Umalaya tu kuoga chefu, wanakutana vichochoroni huko wanamalizana huko huko. Mnaletea mimba tunaanza kulea wajukuu. Lakini wewe umekuja mwenyewe baba. Jamani, tutambuane baba, sawa eh? Mimi naitwa Mzee Mwakatobe. Haya, mwenzangu unaitwa nani?
Naitwa Bravo.
Bravo. Marhaba, nashukuru kufahamu. Vipi? Mbona tetemeka? Utafikiri umemeza simu yenye vibration. Unatetemeka tetemeka nini mtoto wa kiume bwana? Mtoto laini laini unatetemeka nini sasa?
Baba,
Eh? Eh?
naomba tuongee mara moja.
Tuongee vipi bwana, kuna mgeni? Wewe ongea tu hadharani hapa.
Baba, kwa nini unapenda kunitia aibu?
Nakutia aibu nini? Mimi napenda uchawi kuliko kula. Yaani napenda uchawi kuliko kula.
Hivi, kwani kila mwanaume nikimleta hapa baba wewe unamfanyia mambo yako unaojua wewe? Eh? Nimemleta mwanaume wa kwanza, umemfanyia mauzauza. Mwanaume wa pili umemfanyia mauzauza. Haya, huyu wa tatu tena unamtaka kumfanyia yale yale uliyofanyia wenzako.
Labda nikuchane. We mwanangu, damu yangu, udugu wangu kabisa. Nakuchana. Au sio? Mimi nakuchana. Sawa eh? Wewe umemleta huyu lakini mwepesi. Nimemtest kidogo tu, nimemtekenya kidogo anatetemeka. Utafika meza simu yenye vibration bwana.
Baba, naomba nikuulize swali. Mimi si mwanao kumzaa kabisa. Hivi unataka mimi niolewe na nani? Au unataka mimi nizurure humu bila kuolewa? Baba, naomba ubadilike.
Mwanaume gani? Mwanaume ana kinga. Mtoto wa kiume anatakiwa uwe na kinga. Ana kinga mweupe tu, unatestiwa kidogo unakuwa mweupe. Alafu mimi nina wasiwasi naye huyu. Nimemzumu, nimemwangalia. Naona huyu hajafanywa suna. Hajaenda jando.
Baba.
Ana mkono wa sweta.
Baba, maneno gani unaongea? Eh? Ongea basi maneno ya stara kidogo. Lakini baba, sikiliza nikwambie. Mimi sitaki uchawi wako. Mimi nakuomba niache na maisha yangu. Niache na mwanamume wangu nampenda.
Mwanaume mwenyewe laini laini anaonekana mkono wa sweta yule.
Samani Bravo, tulikuwa na mazungumzo ya kifamilia. Baba, sisi hata sio wakaaji. Madhali amekuja ameshapajua nyumbani. Ngoja tukajiandae ili aweze kuja. Si unajua tena.
Ndio. Haya, haya baba, karibu tena eh. Jisikie uko nyumbani baba eh. Usijali hapa kwako. Muda wote uje, sawa baba eh. Lakini zingatia maokoto. Lete barua kidogo, barua imenona kidogo, sawa baba. Sio unakuja mikono mitupu tu.
Nahisi ile si familia salama mimi kuoa pale. Japokuwa nampenda sana yule mwanamke.
Sasa mjomba, mimi niseme kitu kimoja. Kwanza nashukuru sana kwa jambo ambalo umelifanya. Na hilo ndio jambo la busara. Haya masuala ya ndoto mjomba, wewe ni msomi. Mjomba wewe umesoma. Ndoto unaweza ukaota kwamba umekufa, kumbe inamaanisha kitu kingine kabisa. Kwa hiyo ndoto usikufanye kwamba ukaanza kujenga imani tofauti. Okay, umesema kwamba umeenda kwao. Umeenda kujitambulisha, wamekufukuza?
Hapana, hawakunikataa.
Basi hiyo ndo maana ya tafasiri ya ndoto uliyoota mjomba. Maana ndoto unaweza kuota kwamba umeokota pesa, kumbe maana yake kinyume chake utapata na jambo la kukuumiza. Sasa wewe umeota kwamba umeota kitu kibaya. Maana yake sasa ni furaha. Badala ya kitu kibaya ulichoota ndotoni, kinyume chake na tafasiri ya ndoto ni furaha mjomba. Kwa hiyo usiwe kama kijana wa zamani, wewe kijana wa kisasa bwana mjomba. Na hapo niseme mjomba, kama ni mpira hapo umecheza kama Messi. Kwa hiyo mawazo mengine kusema kwamba umempa mkono, umepigwa na shoti. Ah mjomba, binadamu mwenyewe kuna wakati unaweza ukakaa, wakati unanyanyuka ukasikia mwili una ganzi. Ni kitu cha kawaida. Na mjomba, kumbuka kwamba toka male dada yangu anafariki, amekuacha katika mikono yangu. Mimi nikulea. Kwa hiyo mimi niseme mjomba, lolote lile utakalokuwa unalipata, shida yoyote ile, usisite kuja kwangu. Mimi ndio mama yako bwana. Mjomba ni mama hata kama hana maziwa.
Sawa mjomba, nimekuelewa.
Nashukuru kwa hilo.
Nilikuja nyumbani kwako juzi nikakuta milango imefungwa. Nikasema Sauda kaenda kusaula wapi?
Kweli juzi sikuwepo nyumbani. Juzi nilikuwa nimetoka nimeenda na shemeji yako.
Ulimpeleka wapi tena? Ina maana wewe uko serious kabisa, serious serious kabisa, unapenzika.
Penzi lipo moto. Juzi nipeleka kwa mzee Makotobe na tayari kashamtambua na mambo yapo hivi.
Tayari mambo yameiva. Kwa hiyo tunaenda kufinya cha mtume.
Kiondo uzima.
Hey, kweli hongera. Sasa mimi swala ambalo lilikuwa limenileta juzi nyumbani kwako ni swala la nani yule Mariamu. Unajua Mariamu swala lake ni kesho kutwa tu, wiki ijayo.
Hivi tarehe ndo zimesogea?
Ndoa ndio inataka kupita hivyo. Ila sasa nyie mnaniacha mwenzenu, mnanisaliti, mnasaliti chama. Kwa hiyo nibaki mimi gube gube mtaani peke yangu. Ah, na mimi sikubali, nitatafuta kufa naye. Sasa Sale mama. Tunafanyaje swala la Sale? Maana ndio kitu ambacho kilinileta kwako.
Sasa shoga yangu, kuhusiana swala la Mariamu, kiukweli hatuwezi kuzungumza chini ya huu mti. Inatakiwa uje nyumbani, tukae, tuingie mtandaoni, tuangalie sare.
Masala fashion mama, fashion watu wanakufa na fashion, sio kama kijora kimepindia huku kwenye kwapa. Tunataka tupendeze bwana. Sasa mama, kwa sababu umesema nikutafute ukiwa umetulia, basi mimi baadaye nitakuja nyumbani.
Siku zote panapofuka moshi basi pana moto. Sidhani kama ni maamuzi sahihi kuamua kuoa kwenye hii familia. Kiukweli nimechanganyikiwa, na mjomba wangu naye hanielewi kabisa.
Vipi? Mbona hujalala?
Usiwe na wasiwasi. Muda si mrefu nitalala.
Sawa. Ila umenistua.
Haya, vipi binti yangu, kulikoni? Unakuja ghafla tu kama ushuzi, hatupigiani simu. Eh bwana, siku hizi unapiga simu, bajeti yako huna. Sasa hivi unakaa huko, eh bwana, kwa mchumba wako, huna bajeti.
Baba, mimi sijajia hayo. Kilichonileta hapa ni kuhusiana na yule mwanaume. Toka siku ile tumetoka hapa, amepoteza furaha yake.
Amekuwa mtu wa huzuni huzuni, furaha ambayo alikuwa nayo mwanzo hayupo nayo tena. Kwa hiyo nimekuwa na wasiwasi. Huenda siku hiyo tulipokuja hapa kuna kitu umehusika.
Mimi aku sijafanya chochote. Sijafanya chochote mama, ntue. Tena ntue, uniache. Mtue sawa mama, sijamfanya chochote. Mimi kaja hapa kama mkwe wangu kajitambulisha, eh bwana, yeye mwenyewe tunampa mkono anajamba jamba anatetemeka tetemeka, nikaona hata eh bwana. Ah, uniambie tena sijui nimemfanya nini, sijui nimemfanya nini. Mtue mama, mtue.
Baba, naweza nikasema unahusika ama hauhusiki kwa sababu kuna njozi ameota.
Njozi?
Kwa hiyo huenda katika hiyo njozi na wewe umo. Kwa hiyo kilichonileta hapa baba, kama kuna kitu chochote unachokifahamu, naomba baba ukiache. Naomba umrudishie yule mwanaume furaha yake. Sipendi kumuona akiwa katika ile hali.
Maluelue yake tu, anaota maluelue, ana mawenge. Mimi nimekwambia angalia watu. Wewe unakurupuka tu unaokota wanaume wa mjini. Eh bwana, mtu huyo hajawahi hata kufanywa suna, hajawahi hata kufanywa tiba za asili, hana hata kinga, mweupe tu. Angalia bwana, watu wa kuchukua, mnaokota okota tu, shauri yako.
Baba, nimekuja hapa kistaarabu kama mwanangu. Ila naomba niongee. Kama kuna ambacho unahusika, na kuomba baba kiache mara moja. Sitaki nirudi hapa kwa jambo hili hili.
Nenda bwana. Mimi nikajua unakuja na vitu vingine mwanangu. Eh bwana, unakuja na jambo zuri. Kumbe unaniambia masuala ya mchumba wako, muda wote unawaza mapenzi tu. Oh, sijui na nini, mtu anakaa na kuwazawaza mpaka anakuota kwenye malavidavi. Mtu anakaa jini mahaba linampanda anakuota. Kasika kang'ang'ania mto usiku. Haya, unakuja kuniambia mie tena mambo gani haya jamani? Eh? Vipi bwana? Eh. Sipendi mimi. Ukija uje na mapya, eh bwana. Eh, uje na mambo ya maana. Unakuja masuala ya mapenzi, muda wote anawaza mapenzi, umalaya tu, kuoga.
Hii lione hili baba zima limelala eti linakoroma fofofo usiku muda wa show. Angekuachia hata miuno ya kuachika binti yangu.
Baba, mambo gani tena haya baba?
Ni
Eh? Umekuja tena mpaka huku baba?
nimekuja kushuhudia. Nataka nami nipate mjukuu, sio kila siku sioni mjukuu. Sitaki hata wajukuu sipati wa kunisumbua sumbua.
Baba, mbona unafanya vitu vya aibu babangu? Uchi utaacha lini? Haya, ungekuta mwanao sijavaa nguo ingekuwaje?
Wewe kwani sikujui? Wewe nakujua tangu umezaliwa. Na poti ndikununulia mie.
Baba unanitia aibu lakini. Eh? Unafanya mambo kwa kichawi mpaka unapitiliza babangu. Eh? Haya, umemkuta kijana tu kalala. Haya, angekuona. Si mimi ningeonekana natoka familia ya kichawi.
Ovyo. Basi mwambie anakupiga show na mimi nipate wajukuu. Naondoka lakini roho inaniuma, linalala tu linakoroma kama jenereta. Ovyo.
Baba unanitia aibu lakini sipendi hizi mambo. Baba naomba uondoke na usirudi tena hapa.
Chefu spendi, mnataka wajukuu. Nengeneka, mkumbatie basi na wewe. Kuwa romantiki. Chefu. Ama piano, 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 piano. Mbona tuko wachache, wengine wako wapi?
Hajafika mkuu.
Kwa nini hawajafika? Ina maana hawajui muda wa kikao. Watu wakaidi. Muda wa kikao inatakiwa kila mtu afike. Ila nina habari njema leo. Kuna mtu kajichanganya, kayatimba, kayakanyaga. Eti amekuja kujitambulisha kwangu, anataka kumuoa binti yangu. Eti mkwe wangu kajichanganya. Mama, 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 mama. Jamani, huyu namtoa sadaka kama nyama. Nyama yetu mbuzi kafia kwa muuza supu, lazima tule nyama, ila tumwache ache kidogo, anone none kidogo, ratiba zake za kuoa zikamilike, na pia wakishazaa mtoto au watoto Tutaanza kuwala nyama hao watoto. Vile vifaranga vyake tunavila nyama. Baadaye tunammalizia yeye. Mmenielewa?
Ndiyo mkuu.
Yule ni halali yetu. Namtoa sadaka mkwe wangu. Hizi taarifa mtawaambia na wengine, sawa?
Sawa mkuu.
Haya, tuondokeni.
Jana usiku nilihisi kama unaongea na mtu hivi.
Mimi?
Ndiyo wewe.
Hii lione hili baba zima limelala eti linakoroma fofofo usiku muda wa show. Angekuachia hata miuno ya kuachika binti yangu.
Baba, mambo gani tena haya baba?
Ni
Eh? Ah, hapana mume wangu jamani. Sasa mimi nitakuwa naongea na nani? Afu isitoshe mimi niliwahi kulala nikakuacha.
Nilihisi kama unaongea na mtu. Na ndio maana nimekuuliza nijue kama ni kweli au sio kweli.
Hamna mume wangu. Mimi sijaongea na mtu. Alafu nilikuacha unachezea simu yako, nikawahi kulala. Utakuwa labda umeota.
Sawa, haina shida. Lakini nikaona nisiliache tu ili hivi hivi, nikuulize. Kwa sababu usiku una mambo mengi unajua.
Ndio ninashangaa hiyo njozi hiyo mume wangu. Yaani wewe hizi njozi zako hizi ndizo zitakupeleka pabaya. Yaani usipoangalia hizi njozi. Haya. Maana kila nikikwambia una njozi zako, njozi unazoziota hizo sio nzuri kabisa. Sinaongea na mtu mimi kweli. Hata kama nifikia, hata kama na mimi ningekuwa naota jamani, yaani mimi siotagi hata kupiga makelele.
Sawa. Nilikuuliza tu nijue. Lakini kama sio hivyo basi sawa.
Sawa mwangu. Ila punguza mawazo. Maana siku ngapi hizi naona unaotaota sana.
Haina shida, nitapunguza mawazo.
Ah, Sonia, vipi mbona huonekani? Yaani muda mrefu sijakuona shemeji yangu.
Amna, nipo shemu wangu.
Haya, unaendeleaje bwana?
Mimi niko vizuri. Hivi unavyoniona hapa ndo ninaingia. Naelekea huko nyumbani. Alafu yule shoga yangu ndo ukamwacha mazima jamani. Kweli shemu mbaya we.
Unajua nini Sonia? Kuna vitu ambavyo rafiki yako anavyo, alafu mimi si ndani navyo. Hivyo nikaamua tu nibwagane naye.
Kwa hiyo shemu wangu umeshindwa hata kuyavumilia, mkayazungumza, ukamrudia shoga yangu kweli?
Kwa kweli hapana, shoga yako ana mambo mengi sana. Nimeshindwana naye. Ah, rafiki yangu naishi naye amekuja tuweze kuzungumza.
Basi sawa, acha mimi niende.
Sawa kweli. Vipi ndugu yangu?
Yule nani?
Alikuwa ni shemeji yangu. Nilikuwa natoka na rafiki yake. Vipi kwani?
Hamna kitu. Nimeuliza tu mwanangu.
Yaani mambo ya mitandao haya, mitandao inadanganya watu kweli kweli. Hapa nimejipiga picha, bana, mambo ya photolab hayo. Nimejipiga picha kama Chris Brown, nimeposti humu Facebook. Na kula mademu tu, mademu wanashoboka wenyewe. Wakija kuniona macho kwa macho, kula chuma hicho. Watajua wajui, lazima wakimbie. Wakutana na midevu tu. Jamani, binti yangu Sonia huyo. Mama, jamani, karibu mama. Karibu.
Asante baba.
Wow, karibu mama, leti nikupokee mizigo. Mamangu karibu, egesha vikalio vyako.
Bwana, karibu sana binti yangu, karibu sana.
Asante baba.
Yaani katika watoto ninaowapenda, wewe nakupenda kweli kweli. Tena nikikuangalia wewe namuona mama yako. Mmefanana na mama yako copyright. Copyright vile vile kweli duniani wawili wawili. Mwanangu umefanana na mama yako. Mama yako alikuwa anampenda kweli kweli. Mama yako alikuwa ametoka Somalia, yule Msomali mama yako. Alikuwa pande la mama. Bwana, piskali. Bwana, ana kishundu kidogo. Akitembea msambwanda unatikisika tu. Kokobichi ilikuwa Buguruni. Wakati huo Kokobichi iko Buguruni. Kipindi hicho hujazaliwa wewe, uko kwenye suruali tu unaning'inia kwenye suruali yangu. Mimi nilikuwa nakula maisha kipindi hicho na mama yako. Bwana, nilikuwa nampampa maokoto, tukitoka Kokobichi naenda na sehemu kidogo, tunanengeneka na miuno ya uzazi ndio ukatoka wewe. Bwana, nilikuwa nampa miuno ya kuachika kweli kweli, barabara. Sonia mwanangu, karibu sana, karibu sana.
Baba naye hujiache tu maneno yako.
Mimi kwenye masuala ya mapenzi, mimi nimeanza kitambo. Mimi tangu darasa la pili. Bwana, masuala ya mahusiano nayajua, masuala ya mapenzi tangu darasa la pili. Bwana, mimi nimezaliwa chekechea pale. Chekechea alikuwa na mahusiano, kaona hata wanawake pasua vichwa, nikaacha masuala ya wanawake. Nikanunua mbox wangu wa sabuni nikaweka ndani, nikaona mimi na mahusiano, mimi na sabuni tu. Kwa raha zangu nilikuwa nachukua mche mmoja, nachukua dazeni na kulala tu. Lakini nikaona hata pasua kichwa. Bwana, kila siku natumia sheria mkononi, napanda mnazi na mkono mmoja. Ngoja nitulie kwanza, ndo nikapata mama yako. Kupata mama yako ukazaliwa wewe kwa raha zako. Na hivi ninavyokuambia, dada yako muda si mrefu atakuja. Atakuja.
Sonia mdogo wangu jamani, nimefurahi. Hey, umependeza.
Asante dada, si unaona mambo ya mjini haya? Wewe kaa huko huko Uswazi.
Amna, mimi niko hapa kwa sababu kumwangalia mzee Mwakatobe. Sasa wote tukitoka humu katika mazingira hayo mzee ataangaliwa na nani? Eh? Si bora mimi nibaki hapa nimwangalie angalie. Si unamjua huyu mingo zake huyu.
Hata kama dada, siku moja moja sio mbaya nawe kuja mjini na wewe uone jiji jinsi uone litavyokukubali. Yaani ukirudi huku mzee Mwakatobe mwenyewe atakushangaa. Kama huyu ndo mwanangu alotoka hapa.
Ah, mi bwana kiukweli kuhusu kuondoka mazingira haya uongo. Mimi na baba nitakaa hapa hapa nimwangalie siku mbili tatu, nimekuja nimemwona, nimefarijika hivyo. Ila wewe ndugu yangu ulivyoondoka, hata kusema urudi nyumbani. Haya, simu yako nikakutafuta we haupatikani.
Ah, dada, ile namba mbona mimi nilibadilisha? Nikasema ngoja tu niende kuwafanyia kama surprise, nije kuwaona niwape na namba yangu mpya. Ila nilisikia kwamba unaolewa.
Mzee Mwakatobe kiboko. Yaani kufika na kufika kashakwambia.
Ah, na nifichaje kati mimi ndo mwanae wa pekee?
Ah, mdogo wangu ndio hivyo. Nimepata shemeji yako. Siku sio nyingi tu hapa tunafunga ndoa. Na kwa sababu umefika, utamuona kaja tena.
Hivi dada, unavyoniona nimekuja hivi kikamilifu. Na kuhusu swala la ndoa yako, mbona nitakuwa hapo bado nipo sana.
Tukimaliza harusi yangu, naomba mdogo wangu nawe uolewe. Umri unaenda mdogo wangu.
Aka, mi dada nishazoea pesa. Mchumba wangu mi pesa. Yaani ukiniambia pesa, yani pesa kwangu mi ndo kila kitu. Kwa sababu dada, pesa ndo kila kitu dadangu. Yaani kama unaolewa una pesa zako, wala hamna hata mtu ambaye akukunyanyasa. Akisema ti, wewe fanya pia.
Sonia. Ni kweli wanasema pesa ni kila kitu. Lakini pesa bila heshima hauwezi kufika popote. Ndoa ina heshima yake. Yaani ukiwa mke wa fulani una heshima yako. Yaani hata ukija hapa kila mtu anakuheshimu. Lakini ukija kama hivyo unavyokuja, nani atakayekuheshimu? Watakuona tu kama mdangaji wa mjini.
Mi dada wa kuhusu kuolewa sasa hivi bado. Acha nitafute pesa. Pesa kwangu mimi ndo kila kitu. Lakini swala la kuolewa,
Haya, nisikulazimishe sana, ila vya kusikiliza sikiliza, vya kuchukua chukua. Ila kiukweli kaa tafakari.
Kwanza ndoa ina raha yake jamani. Sana sana mkiwa wawili ndani ya nyumba mnaishi, hata riziki zinakuja. Bwana, mambo yanafunguka. Ukikosa wewe anapata bwana, akikosa bwana unapata bibi. Kwa raha zako riziki zinakuja, Mungu anaangalia. Bwana, ndoa ina raha. Sawa mama.
hata kama baba, mi bila mwanaume mwenye pesa wala hata sikubali kuolewa naye. Au la, nitafute pesa zangu mwenyewe ndipo niingie kwenye ndoa.
Wewe una akili kama mama yako. Mama yako muda wote anazingatia maokoto. Mapenzi sio hela, mapenzi maelewano. Mnaweza mkaanza chini mkajikuta mwisho wa siku mnamiliki hata gorofa. Eh bwana, mnaishi kwenye kiota. Eh bwana, muda wote tu mna mambo ya jim pipi. Eh bwana, unafungua fungua vioo kidogo, au sio? Angalia, sio unakurupuka kurupuka tu unawaza hela, shauri yako. Unapenda maokoto eh. Fanya uolewe, mwenzio anaolewa huyu anaenda kutulia. Na wanawake wanaotulia, eh bwana, kwenye ndoa hizi kama ndoa ya mkeka, si ndoa gani, hao wanatulia. Nyewe mnaozingatia maokoto hamuolewi. Manunga embe tunawaita. Wanawake wazuri wazuri wameolewa, imebaki minunga embe inahangaika. Wewe nakupenda binti yangu, fanya uolewe bwana. Ah, mimi nitajisikia raha. Eh bwana, nataka wajukuu. Eh bwana. Eh.
Baba, bora tena umesema. Nimetoka kuzungumza naye muda sio mrefu. Nimemwambia Sonia mdogo wangu olewa, lakini anachokizingatia yeye ni pesa. Bora ukae uzungumze na mtoto wako.
Uzuri una mwisho huo mama. Usiangalie rangi ya mtume ukajisifia ukajua utakaa nayo milele. Baadaye utazeeka, mashavu hayo yatakushuka ukiwa mzee, mashavu yanatangulia mbele za haki. Unakuwa kama naniliu, kama monkey. Shauri yako.
Hamna lolote.
Sonia, pesa zinakuja tu. Unaweza ukaolewa na mwanamume ambaye hana pesa, lakini baraka zikaja ndani na mkapata pesa. Weka tu hivyo hivyo. Unadhani riziki zinakuja vipi?
Marhaba.
Sonia, niambie.
Na cha kuambia basi shemeji yangu ni yale yale tu.
Ah, ushiwagi usemi bwana wewe.
Unajua nini? Hivi yule rafiki yako wa siku ile anaitwa nani?
Anaitwa Bravo.
Na anaishi wapi?
Anaishi mitaa hapo kati, sio mbali na hapa. Kwani kuna nini?
Hamna kitu. Nimetokea tu kumuelewa. Na kwa kuwa wewe ni rafiki yake wa karibu, natumaini utaweza kumfikishia hizi taarifa. Yaani juu ya hisia zangu, yaani nimempenda sana yule kaka. Sijui nizungumzeje.
Lakini naomba ujue kitu kimoja. Yule mjamaa ninavyomjua hana hela. Na kama ninavyokujua wewe unavyopenda hela, sijui.
Nikwambia kitu shemeji yangu. Yule hawe ana hela, asiwe na hela, mimi nimemuelewa. Yaani kiufupi tu kamfikishia hizi taarifa kama kuna mtu amemfeel. Na kama nitafanikiwa kuwa na rafiki yako, basi nakuahidi nitakupa zawadi kubwa sana.
Kwa hilo tu, wala usijali, imeisha hiyo.
Unajua siku ile pale yule shemeji yako alikuwa ananitazama kwa macho fulani hivi ambayo sikuyaelewa. Yaani ukiwa kama mwanaume kwa jinsi ambavyo anakutazama unajua kabisa huyu mwanamke kuna kitu anakitaka.
Yule ni mwanamke ambaye akitaka jambo lake lazima alionyeshe, uishi naye tu.
Unajua nini mwanangu? Hilo mimi nililiona tangu siku ile. Lakini kitu ambacho hukijui, sasa hivi mimi na mwanamke. Yaani hapa ninapokuambia nyumbani nimeacha mwanamke. Nimeenda mpaka kwao, mzee wake ananijua. Yaani hapa bado barua, bado mahali mimi nimchukue mazima. Kwa hapa mimi nilipo nawaza, hata kama namchukua yule mwanamke leo hii, nampeleka wapi?
Unajua mwanamke kijanja, kwani mpaka sasa hivi una dhambi ngapi? Sikia sasa nikwambie. Mwanamke wako utaendelea kubaki naye, ila one time one time yule demu unamzingatia. Ndio hivyo tayari mbuzi kashafia kwa muuza supu. Sasa unatakaje?
Naona kama shetani anakuja kwa kasi sana. Haya mambo mimi nilishaacha, nikaamua kutulia na mwanamke mmoja, lakini tunapoelekea mwanangu, sema yuko vizuri hata hivyo.
Hana baya shemeji yangu.
Lakini nimeshangazwa sana na yeye kunipenda mtu kama mimi ambaye sina pesa. Kwa sababu siku hizi wanawake wengi sana wanapenda wanaume wenye pesa. Mwanaume mwenye pesa anakabiliwa na mambo makubwa mawili. Kama asipouawa na majambazi njiani, basi ataoa na mwanamke kitandani. Halo?
Hello, mambo.
Fresh tu. Nani mwenzangu?
Naitwa Sonia.
Sonia wa wapi?
Kama hutojali, nilikuwa nahitaji kuonana na wewe kwa maongezi zaidi. Hello? Si muda mrefu ndo nataka kutoka hapa. Tukutane hapo katika mtaa wa Chako ni Chako. Okay, sawa.
Kumbe ni wewe?
Yeah, ni mimi. Ulipata ujumbe wote kutoka kwa rafiki yako?
Hapana. Sikufanikiwa kuonana naye zaidi ya simu yako jana usiku.
Unajua toka siku ya kwanza nilipokuona, moyo wangu ulishtushwa sana na wewe. Kiufupi umenivutia sana. Kama hutojali, nahitaji kuwa na wewe. Unajua wewe ni mkaka fulani hivi. Nahisi kabisa yani unaendana kuwa na mimi. Nimekupenda.
Halo?
Mume wangu uko wapi?
Nipo kwa rafiki yangu Toro mara moja. Lakini sio muda mrefu narudi.
Basi sawa, mimi nipo njiani naelekea sokoni mara moja.
Sawa. Samahani. Kuna sehemu nahitaji kwenda sasa hivi. Tutaonana wakati mwingine.
Hey, umetoka wapi?
Ah, dada, si unajua muda mrefu sana, siku nyingi sana toka nilipoondoka kumebadilika. Nilikuwa natembea tembea tu kidogo.
Sonia, yani umerudi juzi, umeshaanza kuzurura mitaani. Kweli? Ha? Nimefika pale umeniachia kazi zote umeondoka. Nikajua mdogo wangu umekuja, mimi ndio muda wa kupumzika sasa. Utabadilika lini? Nikajua umeenda huko mjini, tabia yako ishabadilika. Kumbe tabia ndio zile zile za miaka yote.
Ah, dada na wewe naye unanongwa. Vikazi vyenyewe kuoshaosha vyombo tu, kufagia fagia kidogo. Ah, dada.
Naomba nisindikize sokoni.
Yaani hapo unaponiona mzee, ndio utakuona naye sasa hivi. Na vile vile ambavyo umeniambia ndio kitu ambacho akiongea. Kanambia tokea ameniona siku ile kuna vitu amekuwa havielewi. Yaani kifupi ni kwamba kashanipenda tayari.
Ah, unajua nini Bravo? Huyo mtoto anaonekana kashaeleweka. Nakupa angalizo. Fanya hima mke wako asijue.
Basi poa mwanangu. Wakati niko naye wife alinipigia simu, inabidi niwahi mtaani fast, asije akashtukia chochote, si unajua?
Basi poa.
Mume wangu, hivi jana nini kilitokea ukaondoka nyumbani bila kuniaga? Na hii sio kawaida yako. Huwa unapoenda popote lazima uniambie. Jana ghafla tu ukatoweka nyumbani.
Naomba unisamehe sana mke wangu kwa sababu rafiki yangu Tolo alinipigia tu simu ghafla na kuna issue ambayo alitakiwa kuzungumza na mimi. Kwa hiyo nikafanya uamuzi wa kuondoka tu.
Japo hakukuwa kwa nia mbaya. Ni masuala tu ya sisi wanaume. Kwa hiyo naomba unisamehe sana kwa hilo mke wangu.
Bravo my dear. Unajua nakupenda na sitamani kukukosa kwenye macho yangu. Nadhani hilo unalifahamu. Sipendi tabia ijirudie tena. Sitaki uniweke roho juu.
Sawa, nimekuelewa mke wangu. Na nakuahidi tu kwamba haiwezi kujirudia tena.
Sawa mume wangu, nimekuelewa. Ngoja nihangaike na harakati za kupika. Si unajua jioni tena ishaingia.
Basi sawa, mimi niko hapa naendelea kuperuzi peruzi kidogo kuangalia dunia inaendaje.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Samahani kaka,
Bila samahani.
naweza nikakuuliza kitu?
Sawa, niulize.
Kuna mtu nilikuwa namuulizia, nampigia simu kwa muda mrefu lakini simpati.
Anaitwa nani huyo mtu?
Anaitwa Ene.
Kwa muonekano anafananaje?
Ni mwembamba kama wewe, mweusi kidogo, anafanana kama wewe tu.
Tangu nianze kuishi kwenye huu mtaa sijawahi kumjua mtu anaitwa Ene wala anayefanana mimi kama unavyosema. Yawezekana labda umekosea mtaa.
Basi sawa kaka, samahani kwa usumbufu.
Usijali. Karibu.
Mama huyo.
Baba, nimekutafuta ndani huko, kumbe upo huku.
Nilikuwa naendesha mwanangu. Yaani wewe ungechelewa kidogo tu ungefika hapo mlangoni, ungesikia milio. Nilikuwa naendesha bodaboda. Bwana ndrong pipi hang na cha milio tu kwa raha zangu.
Yaani baba hujaacha tabia zako tu. Wewe una vituko wewe.
Naendesha.
Ila baba, kubwa liloleta hapa mwanao Sonia. Kikweli tabia za Sonia haziridhishi.
Afanya nini tena mwanangu kipenzi?
Yaani Sonia kama hajarudi hapa nyumbani, kazi zote ananiachia mimi. Kupika mimi, kuosha vyombo mimi. Hivi baba, siku nikiwa sipo hapa utasaidiwa na nani?
Huyu mtoto anazurura kweli kweli. Yaani mdogo wako anazurura huyu. Mwisho wa siku atakuja kuota vigimbi.
Lakini baba, tabia za mwana Sonia umemsababisha wewe. Malezi yako mabaya baba. Umemdekeza wewe Sonia. Kaa chini ongea naye.
Mimi kuongea naye nitaongea naye. Lakini wewe ndo mkubwa. Wewe inabidi uongee naye. Wewe ndo dada mwanangu.
Ni kweli mimi ni dada. Ila kiukweli Sonia hanisikilizi hata kidogo. Yaani nitamwambia nini Sonia nisikilize? Hali ya kuwa Sonia ananidharau. Wewe ndio baba na ndio mzazi wetu. Muite mwanao, kaa naye chini, ongea naye. Kwa sababu Sonia akipata mwanaume yule, sidhani kama ataweza kuenda ndoa yake.
Hilo la kweli. Ila mimi nitaongea naye. Sema sasa ninaweza nikaongea naye, alafu akaniona kama sijielewi, akaona kama namvunjia heshima. Bwana, kuna mambo mengine sio kuongea naye, wewe ndio kuongea naye. Mimi nikiongea naye akiona kama namvunjia heshima, na kwenye maisha bora mtu umvunje mguu kuliko kumvunjia heshima. Yaani kantibua kweli kweli Sonia. Kantibua mwanangu kipenzi huyo, kantibua mpaka kwenye mfuko wa uzazi. Mama, acha niende ukata gogo. Naenda ukata gogo kwa ajili yake.
Baba. Sasa unakata gogo na simu kweli?
Simu mimi nilikuwa na chati. Saa nyingine nikiwa nakata gogo, bwana, na enjoy. Muda mwingine gogo haliji. Naona hata bora ni chati. Kwa hiyo najikuta na chati na enjoy mwenyewe, nikiangalia hapa kuna mjusi, pale kuna mende, huku naendelea kuchati, mjusi anankonyeza. Bwana, mende naye ananiangalia. Mende anabadilisha style tu. Bwana, mara mende ajinyonge, ushai kuona uko chooni unakata gogo, alafu mende kajinyonga kakaa kifo cha mende walu, basi na enjoy.
Baba, sawa.
Haya mama yangu, sawa? Acha nikakate gogo.
Mkuu.
Ndugu yangu, mama, wewe bwana vipi? Mbona kuja ghafla tu kama ushuzi? Utaniwa na pressure bwana, mimi nina pressure.
Yaani hapa ulivyoniita hivyo, mapigo ya mbio yameenda moyo. Moyo unadunda dunda, mara umedunda huku na uziba, unadunda huku na uziba, unadunda kwenye mabanda uani, kwenye makalio na uziba. Utaniwa na pressure bwana. Haya kulikoni? Mbona unakuja hivi kigagula? Mshirikina, wizard. Mambo hayo ya kichawi tunafanya usiku kwenye vikao vyetu. Hata mchana wewe unakuja mchana kweupe, wewe uogopi. Mtoto mdogo mwanga mwanga. Uwanga huo tunafanya usiku, utakuja kunizalilisha hapa, watu wajue tunawanga sasa.
Samahani mkuu kama nimekukwaza. Leo nimekutana na mkwe wako. Ni mwepesi kama ulivyosema. Mimi naona tumwacheache kidogo ili nyama zake ziongezeke, na utakapopata wajukuu tuanze na wajukuu afu tufuate na yeye. Unaonaje hiyo mkuu?
Hiyo taarifa njema. Hiyo taarifa njema. Mimi nakupendea hapo tu. Kumbe umempima yule mkwe wangu eh? Umemzumu eh? Umemwona? Yule mwepesi tu, usidanganyike na ule weusi. Mweusi kama njia panda ya kuzimu. Usidanganyike na weusi, ule mwepesi tu, hana lolote, mchumba tu. Mimi nakupendea hapo. Sema nini? Yule tunamsubiri, sawa eh? Akishaanza kutotoa vifaranga vyake, akapata watoto, wale wajukuu wangu wale ndo tunaanza kuwala. Wale na watoa sadaka, alafu yeye baadaye. Kwanza kakonda yule jamani, mkwe wangu, mwacheni anone none kidogo. Hauna kukwaza?
Hapana.
Na au kuna baya?
Hamna.
Kama kuna baya sema.
Hakuna baya.
Hakuna baya eh? Haya, mumwache mkwe wangu atulie tulie kwanza, sawa eh? Tusubiri wajukuu. Sawa mama. Haya nenda, tutaonana usiku. Haya. Hey, kayayuka. Kayayuka ghafla kama mshuzi. Kayayuka yayu kama barafu. Itaita uchawi mchana kweupe. Atakuja kuniaibisha huyu, itatukosti hapa. Ele. Uchawi gani unataka kunizalilisha mpaka majirani wajue? Chefu.
Kwa ndo hivyo ndugu yangu. Yaani mtoto kashaeleweka kila kitu fresh. Ananisikiliza mimi tu. Afa hapa sina hata mia mwanangu, tunafanyaje?
Sema mwenyewe leo nina kipengele. Yaani hapa ninavyoongea naye shemeji yako yuko njiani anakuja magetoni.
Kwa sasa utanisaidiaje mwanangu?
Sema nini? Hamna kitu kilichoharibika. Hapa na shilingi kadhaa hapa. Hii hapa. Force mazingira na mimi leo. Si unajua tena.
Kwa mwanangu, hapo umetisha sana mwanangu.
Poa basi, poa.
Halo da Sauda.
We Sonia. Hivi hicho kichwa chako kina wadudu au umelogwa? Eh? Unaondokaje nyumbani umeacha vitu rafu hapa nje?
Dada nawe kila siku unapenda kunigomba gomba. Mimi niko hapa tu juu nakuja.
Yaani unataka mbwa apite lambe lambe au unataka nini wewe? Nakutaka nyumbani mara moja.
Okay, sawa, nakuja sasa hivi. Haya. Sasa baby, acha mimi niende, tutawasiliana.
Ala. Jamani.
Mzee, mwenzangu aliniambia kwamba unaumwa, hauko sawa. Kwa hiyo tukaona tuje kukuona leo, tujue unaendeleaje.
Kweli baba, naumwa baba. Kipindi cha baridi hichi baba, ngili inasumbua kweli kweli. Labda niwape siri tu, mimi mwenzenu nina kishipa kidogodogo. Kipindi cha baridi hichi kinasumbua. Alafu nakipuuzia, wananiambia nende hospitali, kishipa kinatibika hiki. Bwana, na mtu unapona kabisa. Lakini masuala ya maokoto baba, masuala ya vihela hela, nikaona hata sasa ndo kimenizidi, ngili inasumbua kweli kipindi cha baridi hichi. Na mimi mama yenu ndo sina tena hapa, na upwilu siwezi kupona. Yani ili kipoe hapa lazima niweke baba. Na upwilu umejaa kweli kweli na kichupa.
Usiongee hivyo, maneno gani hayo baba? Sonia, huyo hapo shemeji yako. Umekuja tu hata usalimie.
Za saizi shemeji.
Asante.
Bravo. Huyo hapo ni mdogo wangu anaitwa Sonia. Yule ambaye nimekwambia anaishi mjini.
Basi dada, mimi niko ndani, nilikuwa namwandalia uji baba kidogo.
Haya sawa, wewe endelea tu. Tupo.
Sonia mwanangu, nichemshe na kamaji kidogo njimwagie. Na sweat hapa, jasho linanitoka, nasikia baridi, mara nasikia joto, yani mchanganyiko. Sielewi mama yangu. Najiona kama niko kwenye friji, kibaridi fulani kama Iringa, niko Mafinga Iringa mama yangu. Haya, nichemshie maji mama.
Sawa baba. Shemeji, jisikie uko nyumbani.
Sabuda binti yangu.
Ndio baba.
Nifunike mama. Nifunike, nifunike, nasikia baridi, nifunike gubi gubi.
Baba, joto lote hili.
Nifunike mwili mzima. Nifunike mama.
Sasa utapumua na nini baba?
Nitapumua tu mama, usijali, nitapumua tena makalio. Nifunike, nitapumua tena makalio mama.
Hata mimi pia sikutegemea kama itatokea vile. Lakini nakuahidi nitakuwa na wewe. Sitaweza kukuacha.
Sijui kwa nini sikujua wewe kabla yake.
Nafurahi kusikia hivyo.
Kamata, kamata umalaya tumshika. Unaleta ujinga hapa. Unaleta kisozo hata kwenye mapenzi. Kumbe unanifanya mimi sina akili, mnakaa uchochoroni. Usichemeji yako. Wewe nini? Umalaya tu kuoga. Unamchukulia hata dada yako, unamchukulia bwana yake. Unajifanya umekubuu, si ndio? Unajifanya malaya unaujua, si ndio? Hivi wewe una akili kweli? Unajua una umekuiva mwenyewe kwenye sekta ya malaya. Acha ujinga wewe. Ah, toka nenda nyumbani. Ah, njoo njoo njoo. Wewe nakwambiaje? Leo tunaenda nyumbani. Ah, toka twende. Jinga. Mimi kuna mambo mengine siyaelewi. Watu wanatuchanganya tu. Haiwezekani mtu anakuja anatembea tembea tu, anatuchukulia ananiharibia binti zangu. Huu ujinga huu bwana.
Baba, maneno gani unazungumza?
Na wewe amka bwana. Mali yako inaliwa, shauri yako. Umekaa tu unazuba zuba. Angalia mpaka mdogo wako anakupita wewe. Anakuchukulia bwana hivi hivi. Mambo ya kijinga bwana.
Sonia, unakielewa anachokizungumza baba? Nakuuliza.
Dada, ndio ni kweli, lakini naomba unisamehe. Mimi nilikutana naye tu kwa yule kijana, lakini sikufahamu kama ni shemeji yangu. Naomba nisamehe dadangu, niko chini ya miguu yako.
Mwangalie kwanza, anaona aibu tu, malaya tu, kuoga tafuta kwako. Bwana, utulie uolewe. Yule baba kaja hapa kumbe sio mstaarabu. Anataka kuharibia tu, anataka kuchezea chezea binti zangu. Mvurugaji tu. Le, sipendi mimi bwana.
Baba, unachokizungumza naanza kupata picha.
Kwa hiyo picha umepata hapo eh? Ndio ujue sasa kuna makameramani. Kama umepata picha mama, sasa hivi utakuwa kameramani. Muda si mrefu utaanza kuona na video kabisa. Hawa wana video zao hawa. Mimi mwenyewe ningekuwa nina video hiyo ningekuwa nakuonyesha video zao. Wa mnyama. Le, mnaitambua kijinga hapa. Mimi nimewabamba hawa. Wao titi for tat wanabananishana macho kwa macho. Watu wanaongea mambo yao. Hivi nyinyi mnaniona si mimi sina akili eh? Mapenzi yanauma japo hayana kijiko. Acheni ujinga nyie. Mnajifanya mnajua kushare watoto wa siku hizi eh? Mnajua kushare, si ndio eh? Unashare kwa dada yako, mwangalie. Pua ka filimbi ya chawi.
Sonia, Hiki ndicho kilichokurudisha nyumbani? Umekuja macho yako hapo juu juu tu, hutulii hadi umeenda kutembea na shemeji yako. Haya, furahi. Na wewe mwanaume nakuachia. Si ndicho kilichokurudisha?
Hapana dada, tatizo sikujua kama yule ni shemeji yangu. Naomba unisamehe. Baba, naomba niombee radhi kwa dada. Naomba nielewe dadangu.
Huoni hata haya. Huoni hata aibu. Eh? Hata wiki mbili hujamaliza. Ushatapatapa huko, umetembea na shemeji yako. Nikuonee huruma. Kwa huruma gani unaitaka wewe kwangu?
Watoto wa siku hizi bwana. Yaani unashindwa kabisa kutafuta wako katulia naye akakuoa, eh? Unakuja kushoboka shoboka hadi kwa mashemeji zako. Mnatumika sana watoto wa siku hizi. Ukija kustuka ushachoka pwa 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 kama jaba. Jamani tulieni, mkiolewa mwe jamani.
Baba, nimeamua nimwachie Sonia wewe mwanaume. Si anamtaka?
Kaza binti yangu, kaza, mikazo zilo eh. Kaza, huyo huyo ulionaye komaa naye. Ngumu kupata kupendaye. Huyo tunamuita, tunamnini? Lakini kama wewe humtaki sema. Kama humtaki kwa kweli, kama humtaki sema, niambie.
Baba, simtaki tena Bravo.
Humtaki. Hata na mimi nitadili naye saa moja. Lazima nimuonyeshe. Show show, atafly, atafly na show. Atafly na show. Atajua ajui. Yesu anajifanya mjanja, anajifanya mjanja. Mimi nalia na Mungu wangu. Mimi nalia na Mungu wangu. Family life, family life. Nalia na Mungu wangu. Atajua ajui. Nalia na Mungu wangu. Family life, family life. Nalia na Mungu wangu tu. Mimi nalia na Mungu wangu. Family life, family life, family life. Ngoja, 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 ngoja.
Mambo yameharibika. Yaani mke wangu amejua kila kitu. Na kumbe yule mwanamke alikuwa ni shemeji yangu. Yaani ni mdogo wake mke wangu. Nimevurugwa vibaya sana. Na sijui yani nitaishi vipi tena na yule mwanamke. Nitamtazama vipi mkwe wangu usoni? Yaani kikweli nimevurugwa sana ndugu yangu.
Imekuwaje kwaje ndio umejua Bravo? Eti
Mkwe wangu alikuwa mgonjwa. Kwa hiyo mke wangu alinipa taarifa, tukawa tumeenda kumtazama. Ghafla akatokea yule mwanamke. Nashindwa hata kujua nitamtazama vipi usoni mwanamke wangu. Na nitaendelea kuishi naye vipi? Naona kila kitu kimeshaharibika. Labda ungenishauri ndugu yangu, nifanye nini kwa muda huu?
Kwa sasa sina cha kukushauri, ila naomba unipe muda nifikirie, tuone hili jambo tutalisovije.
Basi sawa ndugu yangu, ngoja mimi niende kwanza. Alafu mambo mengine tutajua baadaye. Kwa hiyo.
Sawa, kwa heri.
Tulivyotoka pale, tulivyofika nyumbani, baba akaeka kila kitu bayana. Uso wangu pa kuweka nimeshindwa. Hivi hapa unavyoniona, nimebeba kila kitu changu, naelekea town kufanya mishe zangu kama zamani. Nasubiri kwanza kidogo mambo yapoe. Mambo yameshaharibika. Sasa sijui kiupande wako ninayekuacha huko yani itakuwaje. Mimi naondoka.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba mzee wako ameenda kuongea kila kitu mbele ya mwanamke wangu?
Yaani kila kitu ameweka bayana. Ina maana dada anaelewa kila kitu. Kwa hiyo hamna siri tena. Yaani sijui hata nitawatazama vipi. Uso wangu pa kuweka sijui. Hivyo nimeamua tu kurudi zangu mjini.
Sawa. Unajua kwa mazingira kama yale ni ngumu wewe kuendelea kuishi pale. Na ukizingatia yule ni dada yako kabisa wa damu. Kwa hiyo ni sawa wewe ukiondoka. Lakini itakuwaje kuhusu mimi sasa?
Kuhusu mimi na wewe mawasiliano yapo. Tutakuwa tunawasiliana. Kuhusu hilo usijali, tupo pamoja.
Sio kuondoka kwangu kwamba ndo nimekuacha, bado unaishi moyoni mwangu. Lakini tatizo uso wangu pa kuuweka ninauweka wapi? Mambo yameshaharibika. Acha tu niende, tutawasiliana.
Basi sawa. Kikubwa uzingatie ambacho unakiongea. Nikutakie safari njema.
Basi sawa.
Kimya kimya, hii ni pati ya kimya kimya. We mshenzi malaya wewe, we malaya mbwa, malaya huu, malaya dogi, umalaya tukuoga. Leo nimekufuata titi for tati, macho kwa macho. Hacha shobo ya kutaka kuharibu mabinti zangu, na sitokuacha salama. Sasa nakwambiaje, utajua ujui, lazima nikuonyeshe mchezo wako wa umalaya, utajuta. Utajua ujui. Liangalie kwanza lilivyo jeusi, kanja panda kuzimu, chefu.
Nimegundua mkwe wangu ni mchawi. Nilianza kumuona kwenye ndoto, lakini nilipotezea kwa sababu nilikuwa sina uhakika. Lakini usiku wa kuamkia leo nimemshuhudia live kabisa. Ametokea ndani ya chumba chetu. Kwa hiyo sina imani wala sina amani ya kuendelea kuishi pale. Na sio pale tu, yani maeneo haya yote siwezi kuendelea kuishi kutokana na mambo ambayo yanaendelea. Nimekuja hapa kukupa taarifa. Usije kuona rafiki yako usionekane, mshikaji wako sipo, ukawa hujui mimi niko wapi na kwa sababu gani. Nimeshafanya maamuzi tayari, ila nimekuja tu kukupa taarifa.
Kwa hiyo ndugu yangu sikupingi. Kama huyo mzee ni mchawi, jua ya kuwa anaweza kufanyia kitu chochote kile kibaya. Ninachokushauri, ondoka, tena ondoka mbali sana. Zanzibar, Pemba, Unguja, hata Mbudia. Uvuke maji yani. Si unajua tena uchawi uvuki maji. Ah! Na ukishaondoka, sikilizia sikilizia kwanza hadi mambo yakae shwari ndio urudi. La sivyo mzee utapotea. Utapotea.
Basi hakuna shida ndugu yangu. Nashukuru sana kwa ushauri wako. Acha mimi niende.
Najua wewe ni rafiki mkubwa sana wa Bravo. Ni siku ya tatu sijamuona nyumbani. Najua unajua alipo. Bravo yupo wapi?
Kiukweli sijui Bravo alipo. Na sikujua kama ndo naishi na Bravo.
Najua unajua alipo Bravo, ila hujapenda kuniambia. Ila pia ni sawa. Kitu ambacho hukifahamu, najua mambo mengi sana ya kwako na Bravo. Lakini kama umeamua kutokuniambia pia ni sawa.
Sambona ni fosi. Sifahamu chochote, sifahamu lolote, sijui. Sijui.
Sawa, haufahamu chochote, ila hongera kwa kuwa mtunza siri mzuri.
Lakini jua Bravo anajua kila kitu kuhusu baba yako.
Nasemaje? Yaani kwenye swala la ushauri, ni shauri vyote lakini sio kwenye ushirikina, sio kwenye uchawi. Mimi napenda uchawi kuliko kula. Napenda uchawi kuliko kitu chochote. Bora uninyime chakula kuliko uchawi. Na labda tu nikwambie, sawa? Mimi kwenye simu yangu nina namba za waganga wengi kuliko za ndugu zangu. Mimi mtu akinichokoza dakika mbili kumtupia jini kitu cha kawaida, sio shida zangu. Sio shida zangu. Namtupia jini tu anahangaika nalo. Kwani shilingi ngapi? Kwani bei gani? Le. Watu wanaleta mambo ya kijinga hapa. Mimi napenda uchawi kuliko kula.
Baba, hivi unataka kuniambia toka umeanza uchawi wako umepata faida gani? Eh? Nini umekifaidika toka umekuwa mchawi? Hmm? Hatuna maisha mazuri, hatuna nyumba nzuri, hatuli vizuri, hatuvai vizuri. Tukipita mtaani huko tunazodolewa. Nini tunafaidika na uchawi?
Una faida kweli kweli, sema hujui tu.
Baba, hivi unajua kwamba Bravo amejua tabia yako ya uchawi ndio maana ameondoka?
Ah, we, shika mdomo wako wewe. Usinisingizie mimi kwa sababu ya tabia yangu. Yule kaondoka kwa ajili ya umalaya yake. Kutaka kuchanganya changanya watu, anakuja kuniharibia binti zangu hapa. Anachovya chovya tu. Mambo ya kijinga hayo. Umalaya yake ndio umemtoa. Umalaya tu kuoga anashindwa kutulia. Usisingizie mimi kwa mambo hayo bana.
Baba, ni sawa Bravo ana tabia zake mbaya, lakini hata tabia yako ya uchawi ameijua na ndio maana ameamua kuondoka. Hivi leo mimi nikiamua nimsamehe Bravo tuwe naye, naweka wapi sura yangu hali ya kuwa najua familia yangu ni ya kichawi? Hmm? Baba, mimi nimechoka. Mtaa mzima huko wanajua sisi ni wachawi.
Kama umechoka nenda leba. Waliochoka wote wako leba. Usilete mambo ya kijinga bwana. Sawa? Waliochoka wako leba, mimi usichanganye, nishavurugwa. Nishavurugwa. Mimi siwezi kukaa bila uchawi. Nikikaa bila kumloga mtu, na washwa washwa. Yaani najisikia kumloga mtu, siwezi bwana. Mimi naloga tu hata bila sababu.
Lakini baba, mimi naomba ubadilike na tabia yako. Hebu tafakari tu kidogo babangu.
Badilike niwe simba bwana, usitake nibadilike hapa nigeuke joka hapa. Unatoka nduki hapa. Le. Wewe jambo la kijinga. Mimi siachi uchawi. Napenda ushirikina kuliko kula. Sio shida zangu. Kumloga mtu sio shida zangu.
Hivi baba, wewe toka umeanza uchawi wewe, umeanza uchawi, jiangalie tu babangu. Umefaidika na kitu gani? Eh? Umeloga wewe, umeloga wewe, umeloga wewe, sura yako iko vile vile. Mavazi yenyewe huna. Huli vizuri babangu. Hebu acha uchawi baba. Eh? Baba gani wewe? Tuongee tu mimi kama rafiki yako baba. Eh? Acha uchawi. Na kama hutoacha hiyo tabia yako, mimi sitokuja tena hapa nyumbani kwako.
Ovyo. Usome mfuba utafikiri mtaa uliokosa maendeleo. Lakini haya anasema kama ya kweli. Ujue sipati faida yoyote kwenye uchawi. Endelea kudumaa tu. Bwana napauka. Na kwa mweusi kanja hapa nda kuzimu jamani. Uchawi hauna faida. Lakini na mimi bwana msipomloga mtu nawashwa mwenzenu. Yaani najisikia kumloga mtu, najisikia kumpiga zongo tu mtu. Nimpige zongo atulie tu jamani. Na una mazonge mazonge tu kwenye uchawi, hauna faida yoyote.
Jamani, leo nina habari lakini ya kusikitisha kidogo.
Habari ya leo ni kwamba yule mkwe wangu niliwaambia tusubiri anone none na akishazaa wajukuu wale nyama. Imeshindikana, ametoroka mkwe wangu, ameniponyoka ghafla kama ushuzi, ameondoka ghafla. Kwa hiyo jamani, lile swala limeshindikana. Ila na mimi siku ya leo kwenye uchawi na lefti jamani, na go najitoa kwenye uchawi.
Jua tumeanzaga pamoja tumalize pamoja.
Nani umalize na nani? Chogoka mwiko. Sitaki uchawi, liangalie uchawi wenyewe sipati faida yoyote.
Mkuu, unaondokaje wakati sio wewe ndio kiongozi tunakutegemea?
Mtajua wenyewe, unanitegemea. Kama unataka kujitegemea nenda huko, kuna sehemu panaitwa Jitegemee. Wanaojitegemea wote wanakaa Jitegemee Secondary School.
Mkuu wa kupepea bana jamani.
We acha shobo, acha shobo bwana.
Kupepea yobaki, mkuu yobaki.
Wewe acha shobo, acha uchawa, unaleta uchawa ili nibaki. Mimi sibaki, acha uchawa.
Usije kuna
Jamani, machawa hadi kwenye uchawi. Sitaki uchawi na left, msijipendekeze ili niendelee. Na left mimi na go kwenye uchawi, sitaki uchawa.
mkuu tuache pekee tu bwana.
Kwa peke yako nani?
Yuwakupenda jamani.
Liangalie jeusi kama njia panda ya kuzimu. Naondoka, sitaki uchawi tena, na left na go. Na yayuka. Yayu. Kwa heri.
Mkuu.